Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'du. Maneno yashaisha tayari. Ni hivyo alivyosema Sheikh Abdallah kwamba tukamilishe ratiba, lakini kwa kweli maneno yaliyozungumzwa ndiyo maneno ambayo yanafaa kuondoka nayo hapa. Tumeelezwa umuhimu wa ilmu ya dini, umuhimu wa madrasa, umuhimu wa sheria ya Kiislamu, namna gani inavyochunga maslahi ya kidini na ya kidunia, maslahi ya kidunia na ya kiakhira. Uislamu msingi wake mkubwa ni mambo mawili, ni kuleta manufaa na kuondosha madhara. Kila lenye manufaa basi Uislamu unalileta karibu, unapendekesha watu walifuate na walishughulikie, walipate. Na kila lenye madhara Uislamu unaelekeza liepukwe. Na yakikutana madhara na manufaa, basi hutazamwa madhara yaliyo makubwa, yani hutazamwa lililo kubwa kati ya madhara na manufaa. Ikiwa madhara ni manufaa ni makubwa kuliko manufaa, basi litaachwa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, wasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafiu linnasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wanakuuliza tembo na kamari, sema ndani ya tembo na kamari, maana tembo pombe jamani, Tembo, yani pombe na kamari, waambie ndani yake kuna manufaa makubwa, kuna madhara makubwa na manufaa kwa watu. Ithmun kabir, madhara makubwa, wa manafiu linnasi, na manufaa kwa watu. Manufaa hakusema makubwa, ilikuwa itoshe hapo kuelewa kwamba ndani ya pombe na ndani ya kamari madhara yake ni makubwa sana kuliko manufaa, lakini akaeka wazi kabisa akasema wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, madhambi yao yani madhara yao ni makubwa kuliko manufaa yao. Mwisho wa yote ikaja ikaambiwa pombe ni haramu. Yasalunaka ni asemaje kule, innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu. Tembo, kamari, zile honza wanazotumia kuulizia, masanamu yale kuyaabudu ni uchafu na ni katika kazi ya sheitani, achaneni nayo. Unaona Uislamu unavyochunga madhara na manufaa, na kwamba madhara yakiwa ni makubwa kuliko manufaa, basi yatazingatiwa manufaa, madhara yatakatazwa. Na ni hivyo hivyo ikiwa manufaa ni ya binafsi, madhara ni ya umumi, hutangulizwa madhara, kuzuia madhara ya umumi ya watu wote, ili asipate manufaa mtu binafsi au watu wachache. Ndio kawaida ya Uislamu. Na kama madhara yampata mtu mmoja, umma upate manufaa, basi hupelekwa madhara kwa mmoja, umma unufaike. Ndio pale inapoambiwa kwamba mtu akiua auliwe, si ndivyo tunavyoambiwa? Akiua auliwe, akiiba akatwe mkono, akizini achapwe bakora, kama bado ni kijana hajawahi kuoa wala kuolewa. Kama aliwahi kuoa na kuolewa apigwe mawe mpaka kufa, si ndio sheria isemavyo? Kwa nini sasa ikiwa Uislamu walingania kwenye manufaa na kuepusha madhara, mbona huyu apelekewa madhara ya kukatwa mkono?
Mbona huyu apelekewa madhara ya kuuliwa kwa kuua? Mbona huyu apelekewa madhara ya kuchapwa kwa kuzini? Ni kuchunga maslahi ya wengi. Asemaje? Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Anasema Mwenyezi Mungu, mna nyinyi katika kisasi uzima, enyi wenye akili. Mtu mwenye akili yoyote anajua kwamba mtu aliyeua akiuliwa kuna uhai kwa watu wengi. Huyu sikaua, akiuliwa mwingine hatothubutu kuua. Kila atakayetaka kumuua mwenzake anajua kwamba na mimi sitoishi, nitauliwa. Je, kuna atakayemuua mwenzie? Kila atakayekusudia kuiba anajua kabisa kwamba mimi nitakatwa mkono. Na angelipatikana mtu mmoja tu aliyekatwa mkono akaonekana kigutu, basi ingekuwa ni ibra kwa watu wote. Kila anayetaka kuiba ilikuwa mtazama yule kwanza. Hii kwamba leo watu waibiana, majumba yavunjwa, ukilala usiku watu wakija waingia wachukua kila kitu. Hii ni kwa sababu gani? Anayeiba anajua hana dhara litakalompata. Yeye atakwenda zake kama ni jela Maweni, atakwenda kukaa kule, ni mtuhumiwa, ushahidi wa kwamba kaiba wa kukinaisha haupo, maana kaiba watu wamelala, na pengine au afungwe aliyekutwa na bidhaa ambayo si aliyeiba, na akifungwa atakwenda kaa jela miaka yake 5, 6, atakwenda kula ugali wa bure, atasaidia saidia tu kazi, lakini ana uhakika wa kula, sio kama huku mtaani pengine alikuwa hana uhakika wa kula. Ndio pale sasa msamaha wa rais ukitoka, watu wakitoka wakiingia mitaani, au watu wakimaliza vifungo vyao hujitahidi kuiba tena warudi. Chunguza sana kipindi kinachotoka msamaha wa rais, wizi unakuwa mwingi kweli kweli. Si mji mmoja, unasikia Dar es Salaam huko kuna huyu kavunjiwa kaibiwa, Tanga kuna yule kafanywa hivi, huku ndani ya familia moja watu wawili watatu wameibiwa ndani ya mwezi mmoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hao wanatamani kurudi kule wakale ugali wa bure. Lakini je, kama kakatwa mkono ana kipisi ataiba tena? Na mwingine naye anataka kuiba akimwona mwenzake kakatwa mkono ataiba tena? Ndio Uislamu tunaposema kwamba unatengeneza maslahi ya wengi kwa kumdhuru mmoja. Na kama kunawezekana kutengeneza maslahi ya wengi pasi na kumdhuru yoyote, basi ndivyo Uislamu unavyokwenda. Hata huu ujambazi usingelikuwepo kama ingefuatwa sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu yasema yule jambazi yule achukuliwe, atungikwe, asulubiwe manake kama atakuwa ameua na ameiba, yani kachukua mali za watu na huku amefanyaje? Ameua, akamatwe, awekwe kwenye mti kama ule pale, agongomezewe misumari pale, aachwe kwa muda wa siku kadhaa, 2-3 hivi, ili watu wamshuhudie. Kwa kuwa atakuwa amekufa, atateremshwa akazikwe. Maneno yamekwisha. Leo kama ingelikuwa kuna mtu kaiba hapa Mavumo, kaua jambazi, kamuua mtu na akamnyang'anya mali zake, ndio yule anaambiwa akatwe mkono na mguu kwa kutofautisha, alafu atundikwe mahali kama pale. Leo ingelikuwa limetokea kama hilo, wangetoka watu Tanga kuja kumwangalia huyo alotungikwa kwenye mti. Jamani, huku Mavumo kuna mtu hapa, jambazi kakamatwa, kadhi amehukumu kwamba agongomezewe misumari hivi, yupo juu ya mti hapa. Watu wangepanda magari kuja kumuona. Hiyo hukumu iliyosimamishwa namna gani? Na hakuna mwingine ambaye angefanya ujambazi. Lakini ujambazi umekithiri kwa sababu ule Uislamu tumeuweka kando. Zile sheria za Kiislamu hazina kazi. Hii ni katika kueleza kwamba Uislamu unachunga maslahi na kuondosha madhara.